Leo April 28 mwaka 2020, karibu mtazamaji wa Kidani Stars, tupate kutazama kurasa za mbele za magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Gazeti la Mwanaspoti limeandika Luc atuma masharti ya ubingwa Simba, TFF wanasema tayari tuna uamuzi wote. Presha mpya, nyota hawa wanazitia homa vigogo wa top 6, makocha wa Kabanako kumwaga pesa. Habari pia inasomeka katika gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini mwamuzi anasema nilitimua viongozi hotelini usiku. Habari inaandikwa hiyo saa 2 za Ndemla na Simba Sports Club. Habari katika ukurasa wa pili. Nchimbi agomea tizi la Ronaldo. Habari pia inasomeka hiyo. Lakini Papi achimba mkwara usajili wa kiungo. Habari pia inasomeka katika gazeti hili la Mwanaspoti. Mwanaspoti michezo kimataifa limeandika kiboko yao, Mourinho amtaja bora kati ya Messi na Ronaldo. Lakini katika tetesi za mastaa majuni, Cristiano Ronaldo bado yupo kwa sasa Juventus Turin. Habari katika ukurasa wa 11 gazeti hili la Mwanaspoti. Mwananchi limeandika Kitwanga aichachafya bajeti ya maji, Spika Ndugai asema hoja ya wizara hiyo kuchukua muda mrefu kutekeleza miradi hiyo ipo kwa miaka mingi. Habari inasomeka pia. Matumaini mapya vifaa kinga hospitalini, barakoa sasa shilingi 1500. Habari katika ukurasa wa pili gazeti hili la Mwananchi. DC Manda kuzikwa na watu wasiozidi 10, sampuli za chukuliwa mwili wa naibu meya Morogoro. Habari katika ukurasa wa pili. Mwananchi michezo limeandika Yondani Boko afunika ligi kuu, Kagere ampa mbinu Mbelgiji Simba. Habari inasomeka hiyo pia. Tuliache Mwananchi michezo tukikia kunako Mtanzania limeandika mapambano corona, serikali kuwalinda wahudumu wa afya. Waziri Ummy asema fedha zinazochangwa na wadau kununua vifaa kinga kwa ajili ya madaktari wauguzi. Habari katika ukurasa wa 4. Selasini alalamika kutengwa na wenzake Chadema. Habari katika ukurasa wa 4. Bilioni 730 kutekeleza miradi mipya ya maji nchini. Habari katika ukurasa wa 4 gazeti la Mtanzania. Mtanzania michezo limeandika Diamond Nazari kimeeleweka, lakini Man United kuwauza Pogba, Lingard ili kumpata Sancho, na Babu Aisa atoasili kujificha Mwanza. Habari katika ukurasa 21 gazeti hili hapa la Mtanzania. Gazeti la Nipashe limeandika Bashungwa atangaza ukomo bei ya barakoa. Habari katika ukurasa wa pili. Bei elekezi ya sukari yapuuzwa kila kona. Habari katika ukurasa wa 7. Mwili wa DC Mtwara kuzikwa na watu 10. Habari katika ukurasa wa pili. Ladislaus anasema Dr. Mengi alikuwa zaidi ya rafiki under the same sun. Habari pia naisoma katika gazeti hili la Nipashe. Nipashe michezo limeandika kumekucha usajili Yanga, Corona yaichelewesha GSM kwenda kumaliza biashara ya Ali Niyonzima, yaelezwa wawa na mazito ya ligi kuu Simba. Habari pia inasomeka katika gazeti hili la Nipashe michezo. Na mtazamaji wa Kidani Stars, hizo ndo kurasa za mbele za magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote tunajulikana kama Kidani Stars.